Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Nana Dolls ameweza bwana kujibu kile kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii baada ya mheshimiwa mbunge kutokea Kenya Ronald Karauri kuweza bwana kudai kwamba yeye na Nana Dolls wameshaachana kitambo, lakini Nana Dolls anazidi kuposti vijivideo vijipicha kuonesha kwamba bado yuko na mheshimiwa, kitu ambacho mheshimiwa anadai kwamba hajakipenda na kinatengeneza hisia kwamba kwa watu bado wako pamoja na Nana Dolls, kumbe waishaachana kitambo, ila dada hataki kumove on. Anasema sasa, jamani, nataka kuweka hiki kitu clear kuhusu mimi na Nasma ambaye ni Nana Dolls. Hatuko pamoja tena kwa sababu bado anaendelea kuposti baadhi ya vitu kwenye mitandao. Mimi na yeye tulimalizana, ilikuwa ni Aprili, na nilipoona alikuwa na mahusiano na wanaume wengine. Nimeona posti zake mwanzo, sikujali sana kwa sababu nilifikiri labda ni katika harakati za kupona majeraha moyoni mwake. Lakini alitaka kuonesha kumbe mimi na yeye bado kuna kitu kinaendelea. Lakini sasa bado jamani, naona posti zinazidi hizo ambazo ananiita mimi mume wake. Hiyo inapelekea kuibua hisia kwamba mimi na yeye bado tuko pamoja, na huenda hii inaonesha kwamba nawenda hii ni kuonesha na kutaka kupotosha umma. Ndio maana nahitaji hili pia kuliweka wazi kwa sasa. Anasema kwamba hatuzungumzi mimi na yeye, amesafiri, yupo Kigali, anarudi tarehe 15 Dar es Salaam, na kutokana na posti zake amejenga hisia kwamba hata kwenye safari tumesafiri wote, hivyo watu wanadhani kwamba bado tuko pamoja. Anasema kwamba tafadhalini, sio kweli, na hivyo tafadhalini nisaidieni kuweka hili wazi kwamba tulishamalizana kitambo na siongei naye na analijua hilo vizuri. Sasa Nana Dolls bwana amekuja na kujibu kupitia akaunti yake ya Instagram ambako ameposti picha zake katika muonekano fulani tu hivi mzuri na nini, Nana Dolls bwana. Haya, alafu kwenye caption hapa ndo kuna jibu sasa kuhusiana na hicho ambacho kakiandika mheshimiwa, ambako Nana Dolls anasema I'm single, jimbo lipo wazi kama tulivyokubaliana, hakuna kulia, ni kuoga na kurudi soko. Nana Dolls anasema I'm single, jimbo lipo wazi kama tulivyokubaliana, hakuna kulia, ni kuoga na kurudi sokoni. Huyu akaja akasema, Juma Lokola akasema yes, mdogo wangu nakupenda sana, hakuna kulia tena, kulia mwiko. Nana Dolls akaja akasema Juma wangu. Dorivani akaja akasema kumbe mna soko lenu, ni wapi hapo tuje kujizolea totos zilizooga. Nana Dolls akaja akasema we mbwa. Huyu akaja akasema kwamba kuna muda wa kulia wengine wana kwamba kwani kuna muda wa kulia wengine wanatoaga wapi jamani? Life must go on. Huyu akaja akasema always you inspire me. Haijalishi nini unapitia, ila unafanya vitu ambavyo wengine wameshindwa. Kila mtu ana mapungufu yake, ila naamini unatumia mapungufu hayo kuwashangaza zaidi. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje? Anasema kwamba watoto wanaotaka kuongeza nyama nyama, okay. Yakasema kwamba yes, huyo ndo Nana wangu ninayemjua mimi. Na huyu akaja akasema pia kwamba Nana Dolls Nasma, kama huwezi kunipenda nionee hata huruma basi. Huyu akaja akasema mzuri na una akili, kilicho chako kinabaki kuwa kwako tu, na kisicho riziki yako hata uwe mwema kivipi kitaondoka tu. Zingatia wewe ni mzuri na una akili. Huyu akaja akasema Nana Dolls ushaanza kutupa kichwa moto hapa hadi kwamba hapa hadi wagewage umepanda. Huyu akasema kwamba sasa hivi fanya udeti na Diamond sasa. Huyu akaja akasema kwamba ile inauma, yote haya jamani kayataka Mange. Huyu akaja akasema Nasma wangu mzuri, Nana wangu nipo hapa, I love you so much. Mbunge kafunguka kule pole kwa sababu kwamba Lord, I thank you for Nana to be available again. Huyu akaja akasema kwamba biashara nyingi zinakwama kutokana na ushindani mkubwa wa soko kwa sasa, lakini kuwekeza kwenye matangazo wengi watakufikia.
Na kufahamu biashara yako. Tangaza na Nanadolls leo uone mshindo. Anasema I'm here the manager. Huyu akaja akasema pia kwamba waumini bwana. Huyu akaja akasema kwamba ila single mother. Huyu akaja akasema wow, mchuchu wangu. Akasema pia kwamba umeweza sana, lakini nyie hamjaachana, ila jamaa anafanya hivi kujisafisha na kumpoza mkewe. Hakuna mwanaume anafanya media tour ya kuachana hata siku moja. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba hakuna mwanaume anafanya media tour ya kuachana. Huyu akasema kwamba wahuni bwana. Huyu akaja akasema ila single mother. Huyu akasema kwamba mchumba wangu. Huyu akasema pia kwamba anasemaje, hawajaachana hawa, huu ni mchezo tu. Anasema yule jamaa ni mwanasiasa, so anajua anachokifanya. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje? Anasema kwamba bongo we kuwa tu na vocha basi, kikubwa ghorofa letu tunalo na tunatamba nalo. Uzuri tunaishi ghorofani, hakuna shida. Uzuri umemaliza kujenga nyumba yako mwaya, kwani bado unataka wenye pesa jamani? Si ulishamaliza kujenga? Kama hauhitaji wenye pesa, mimi nipo. Akaja sasa pia kwamba mainana wangu wakuache. Anasema wherever whatever, all is fine. Alililili, anasema kwamba ali mtu hapa. Anasema kwamba ulie nini na mjengo uko nao, kulia waachie vinuka mkojo by Sophie Juakali Voice. So huyu hapa anasema kwamba Nana Dolls analia nini wakati na mjengo tayari yupo nao. Kulia awaachie vinuka mkojo kwa sauti ya Sophie Juakali. Huyu akaja sasa pia kwamba wanaume wa Kenya muache wanawake wa Kenya. Anasema kwamba only them can handle them. Huyu akaja akasema by the way hapa anasema okay, wanaume wa Kenya muachie wanawake wa Kenya, okay? Only them can handle them. Huyu akasema pia kwamba umerudi kutafuta gari sasa hivi, au sio?